Tutazungumzia jambo tunalozungumzia kila wakati kwa kujua mapendo ya Mwenyezi Mungu, na katika lengo ya uaminifu wa kujua ukweli wa Mungu unasimama wapi. Yawe atupatie nguvu na atuzi kutuongoza katika mapendo yake ili tupate kujua na kutangaza neno lake. Na haya mambo nitayazungumzia ni mambo mimi sikuyatunga, ni mambo ya ukweli na ni mambo haya, mambo ya ukweli. Ni kitu kwa sisi wa Kristo hatujawahi kufikiria au kuangalia kwa usamani sana. Neno wakati linaandikwa ndani ya Biblia inabidi kwanza kulichunguza. Yawe tusaidie.
Amen.
Haya basi, kwanza mbele kwa kutuanze tujue kitu gani tuko tunazungumzia. Kitu ya kwanza tutapendelea tusome kwanza mstari tutayozungumzia siku ya leo. Tuende katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 30 mpaka 31. Yawe asifiwe.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Jina la Yawe, Mathayo Mtakatifu 24 kusoma 30 mpaka 31 nasema, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu.
Amen.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mstari imesemekana kama Yesu ameongea. Akasema wakati shida itakuja, yeye Yesu atarudi duniani, na lengo yake atakuja kwa sababu watu wakati wanahubiria, Wakristo wakanahubiria, inaonekana kama Yesu atarudi duniani tena kio kukamata wateule wake. Lakini tukiweza kukusoma hilo neno vizuri, linatuambia hivi kama Yesu ataonekana huko mbinguni. Hakusema kama atafika duniani. Na wakati ataonekana huko, watu wa mataifa watajipiga kifuani na kuhuzunika na kuhuzunika sana. Kisha atatuma wa malaika wake wakuje kukamata wateule. Hiyo ni mimi naichukuliaka kama hadisi. Ni hadisi kwa sababu ni kitu kene akiwezi kutendeka. Yawe aturumie.
Roma.
Ni kitu kene akiwezi kutendeka mtu akae mbinguni kisha atume malaika wakiwa waogote watu na wapeleke mbinguni kwenda kufanya nini? Yawe aturumie.
Huruma.
Hilo jambo limenizukisha sana, na ndugu wa Kristo wanaamini sana kama hiyo ni ukweli, kwa sababu Yesu alisema. Kuna jambo moja lazima ujue. Yesu ni mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu hana uwezo wowote wa kuja kuchukua wakati amekufa, kisha akuje tena arudie katika maisha yake, kisha akuje kurekebisha mambo ameshindwa kufanya. Ni kitu akiwezi kuwezekana. Hayo mambo ni hadisi na hakuna ukweli ndani yake. Na mimi leo najaribu kuonesha kama Yesu hawezi kurudi tena.
Ile ni hadisi. Hakuna mtu alishafariki akakufa akaenda miaka kisha tena akarudia akakuja kuishi na watu kisha arekebishe makosa yake yenye hakufanya vizuri. Hiyo ni hadisi
Amen, amen.
ya waturumie.
Huruma.
Na hiyo nashauria Wakristo wenzangu, msijaribu kuweka katika akili yenu kama Yesu atarudia tena. Haiwezi kutokea kwa sababu ni mwanadamu. Na hakuna mwanadamu katika dunia amefariki na kuja. Wengi wamesema hayo maneno na mpaka hivi hawajarudi.
Amen.
Na mimi naweza kupatia mfano moja. Hata Yesu alitufungulia sana hayo mambo. Tusome katika kitabu cha Mathayo hicho hicho sura 11 mstari wa 13 mpaka 14. Yawe tusaidie.
Amen.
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 Na katika hiyo jambo ilikuwa Yesu alikuwa anatuliza kuhusu Eliya kama atarudi mbele ya Masia. Lakini tumsikilize gisi Yesu alisema, na mimi nitaleta mawazo fulani ili na wewe upate kuiangalia na ujue kama kuo kitu cha kufikiria hapa. Yawe tusaidie.
Amen.
Amen.
Tusikilize mkufunzi wetu kisha atatuambia.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu 11 kusoma 13 mpaka 14, nasema kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Amen.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu katika huu mstari ameelezea vizuri kama Eliya ameshakuja na ameonesha kama Eliya ni Yohana. Sasa ujiulize, kwa nini Yesu hakusema Eliya atakuja kibinafsi? Kwa sababu imeandikwa kama Eliya atarudia. Kwa nini anasema mtu mwingine njoo ameweka Eliya? Kama Yesu amekubali kama mtu hivyo, kama ni mawazo moja moja, na haya niko nawaambia, kama mtu hawezi kufa akarudia kwa alishindwa kufanya, lazima mtu mwingine Mungu anaweza katuma ili akikamilisha mambo ya Mungu, sio ule ule mtu.
Amen. Amen.
Hilo ni jambo. Kama Yesu aliamini Yohana Mbatizaji ni Eliya, manake ana mawazo kama haya ninayozungumzia, kama haiwezi kuwa Yesu kwa sababu yeye ni mtu, mtu hawezi kurudia kwa kutaka kusema akuye kurekebisha vitu ameshindwa kufanya. Sasa ile ni jambo la kufikiria kwenu.
Amen.
Unaona, ameweka mtu mwingine ndio amekuja. Sasa na ubovu wa bahati katika kitabu cha Yohana mstari wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 21. Wakati walimuuliza Yohana, wewe ni Eliya? Yohana akasema hapana, mimi sio. Sasa hilo jambo la Yesu kusema ni Yohana ndio Eliya linayo mashaka.
Amen.
Hayo mashaka ni kitu kimoja, ni kusema hivi. Katika watu walioandika Agano Jipya, hivyo hayo ni makosa, hayawezi kutokea vitu kama hivyo. Ya kusema kama Yesu anasema kama huyu Yohana ni Eliya, na huku wakimuuliza Yohana, Yohana anakataa. Makosa kama hayo yametokea kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuonesha Wakristo kuna vamia, lakini amjui sina yake, amjui lengo lake. Na hayo makosa ya kusababisha kwa kutaka kuwaonesha kama hamzidi Mungu akili.
Amen.
Yawaturumie.
Amen.
Huruma.
Sasa kumetokea tena mfuasi wa Yesu akakuja akatuambia ilifika kipindi haya matabiri yalitabiriwa kama yatatokea, lakini watu wamengojea, lakini hawakufaulu. Wamengojea Yesu arudi, wanangojea Yesu arudi, hawakufaulu. Kwa sababu ya nini wanasema hivyo? Kwa sababu jambo la kwanza ni hili.
Yesu aliambia wafuasi wake kama nyinyi hapa hamtaona kifo kabla mimi sijarudi. Ni mimi nasema haya maneno peke yangu au ni maneno mimi natunga mimi mwenyewe? Tuangalie katika kitabu, tusikie kisa katika kitabu cha Yohana sura 20, Yohana sura 24, Mathayo sura 24 mstari wa 34.
Tunasoma Mathayo 24 kusoma 34. Tunasoma kwa jina la Yahweh, inasema: Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Amen.
Yawasifiwe.
Amen.
Yesu aliahidia watu kama nyinyi munayosimama hapa, hii kizazi kiko hapa, kama akitapita akitakufa kabla mimi sijarudi. Watu wamengojea na wakuona, na ile neno limerudilia sana hata kwa wengine wafuasi wa Yesu. Tusome katika kitabu cha
Marko 13 kusoma 30 inasema, amin nawaambieni kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie.
Yawasifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa akiambia kurudi kwake kutafanyika, watu hawa wako wanamuona, lazima wataona hivyo vitendo. Aliwahakikishia na akarudilia, wakajua kama Yesu atakuja haraka sana kuja kuchukua watu waende mbinguni. Yawaturumie. Hilo jambo alikutokea. Sasa kitu cha maajabu, baada ya Yesu kwenda, watu wakakuwa wako wanahuzunika, aseme ili jambo haliwezi kutokea. Lakini Paulo ikabidi awapatie mashaka. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 17.
Tunasoma kitabu cha Wathesalonike 4 kusoma 17 inasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Yawe hewani, na hivyo
Yesu, Yesu, Yesu. Ya Bwana Yesu.
Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
Amen. Yawe asifiwe.
Amen.
Hiyo wakati ilikuwa wakati wa Kristo wanaanza kumuuliza Paulo. Inasemekana kama Yesu alisema wakati yeye atarudi watu watakuwa wako wazima, watakuwa hawa watu wakati wako wazima, yeye atakuwa nisharudi. Lakini ikaonekana wale watu walikuwa wakimongojea Yesu, ikakutana kama kufa, wanaanza kupotea. Sasa Paulo kwa kuweza kuwapatia matumaini, ikabidi aanze kuwaelezea mambo nyingine ili kuwapatia moyo watu wabaki kwa imani, kwa sababu ilionekana hiyo uaminifu wa kuamini kama Yesu atarudia haukuwa na msimamo. Ya waturumie.
Huruma.
Sasa katika hayo mambo Paulo anawaambia nini? Anasema oh, msikuwe na wasiwasi, kwa sababu wale walishakufa, wakati Yesu atarudi tu, karibuni tu, karibuni tu atarudi, ili kwa kutaka kusema nini? Atakuja, atawafufula nyinyi mwende na sisi tuko hai, tutapita na ruka na kwenda mbinguni kukutanana na nani? Na tunaenda mbinguni. Na mimi ninasema kwa kweli hiyo ni hadisi. Hayo mambo ni hadisi. Hii ya kusema kurudi kwa Yesu ni hadisi. Hakuna jambo la kusimama pale. Yawe aturumie.
Huruma. Huruma.
Kwa sababu ni vigumu sana sana sana. Paulo anasema yale maneno iko kama amesahau mambo alikuwa anahubiria. Twende katika kitabu cha Wakorinto sura 15 mstari wa 50. Tusikilize gisi Paulo mwenyewe maneno yake gisi alikuwa anahubiria. Yawe atusomie.
Huruma.
Soma wa Korinto wa kwanza 15 kusoma 50 nasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Amen.
Amen. Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtume Paulo alikuwa akizungumzia kama mwili na damu haiwezi kurithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Lakini hapa anaelezea kama wakati Yesu atakuja watu wataruka mbinguni kwenda kukamatiwa kule. Yesu ana uwezo gani? Mwanadamu atakuwa na uwezo gani juu ya mambo ya Mungu?
Hakuna.
Yawe aturumie.
Huruma.
Na kitu cha kushangaza anasema mambo itakuwa haraka sana. Lakini kwa kitu kimoja kene katika hiyo hiyo sura amezungumzia katika Mathayo 20 na kimevunja ile imani ya kutaka kusema kama Yesu atarudi. Tusikilize kisi mkufunzi wote atazungumzia. Kiki kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 36. Yawe asifiwe.
Amen.
Soma Mathayo 24 kusoma 36 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, walio mbinguni wala mwana ila Baba peke yake. Amen.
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 Amena.
Yawe aturumie.
Huruma.
Huruma.
Itakuwa vipi Yesu anakuja anakuhubiria kama atarudi karibuni, lakini wakati wanamuulizia kama itakuwa wakati gani, anasema hajui. Namna gani utaamini hayo maneno? Wakati wanamuuliza ni wakati gani hayo mambo itafanyika, sijui. Sasa wewe unataka kuamini kama Yesu alikwambia atarudi iko kweli? Unaona kama huyu mtu hajui kitu. Ile ni mpango ya Mungu.
Amen.
Sasa utaamini atakuja namna gani? Na huko wanamuuliza ni wakati gani? Sijui. Sasa na wewe unasema kama atakuja. Si unaona kama uko naamini kitu kina uchunguzi neno la Mungu.
Amen. Amena.
Amen.
Yawe aturumie.
Huruma.
Huruma.
Yawe aturumie.
Huruma.
Twende katika kitabu cha Mathayo hicho hicho mstari wa 20, sura ya 20 mstari wa 23. Yawe aturumie.
Huruma.
Kwa sababu ni vitu vingine lazima maneno, mtu unamkagua katika maneno yake. Kama maneno yake hayasimami, hakuna kisi unaweza kuyachukua. Yawe aturumie.
Huruma.
Kwa sababu mambo yenye tuko tunazungumzia lazima kukuwe na uhakika. Yesu anasema hajui wakati gani atarudi, hajui kama ni wakati gani hiyo mambo hiyo ufalme wa mbingu utakuwa. Tena akuya kwambie niko narudia karibuni. So unaona kama ni vitu viwili vya kugombanisha. Na havisimami. Yawe aturumie.
Huruma.
Aya basi tusikilize.
Tunasoma Mathayo 20 kusoma 23 inasema, akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hapa inaonekana sasa kama Yesu yale mambo ya kutaka kusema atarudi yale hayasimami na sio ya ukweli. Kwa sababu ya nini? Wamemuulizia kama wewe kweli uko unasema kama uko na ufalme wako. Sasa kamata huu binamu yako mmoja umweke kushoto na mwingine umweke kulia katika huyo ufalme wako. Yesu anasema hiyo mimi sijui, sina uwezo. Sasa utaamini huyo mtu kama ni mwaminifu wa kweli, anasema maneno ya kweli, anasema atarudi, na japo hiyo hajui huyo ufalme wa mbingu uko namna gani, hajui watu gani watamiliki naye, hajui wakati gani utafika, kisha useme unaamini kama Yesu atakuja. Unaona kama uko unafikiria mambo yenye haya upotofu, mambo yenye haina akili.
Yawaturumie.
Huruma.
Hayo mambo ya kuturudi kwa Yesu ni uongo. Mwanadamu hawezi kurudi duniani. Na ile mtu akwambia kama mwanadamu anaweza, Yesu ni mwanadamu, hawezi kurudi duniani na hana lolote juu ya watu. Yawaturumie.
Huruma.
Sasa kwa sababu Wakristo wanakaa nasema sisi ni waaminifu wa kweli wa Mungu, hivi vitu vikitokea sisi tunaenda. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuelezee hapa. Lazima ujue na ujue kama katika imani ya Ukristo, imani siyo ya kusimama, imani ya upotofu. Mnaabudu vitu vinaviko samani. Mimi kuna vitu viwili nitaleta hapa. Ya waturumie.
Huruma.
Ni kitu cha kwanza, sisi Wakristo tunaheshimia damu ya Yesu, kwenda kukumeza, kukunywa, sisi tunakunywa damu ya Yesu. Unajua kama kunywa damu ya Yesu ni marufuku na ni dhambi mbele ya Mungu. Unajua hayo mambo, na hakuna jinsi weye unaweza kukubaliwa na Mungu kama uko unakunywa damu. Unajua jambo kama hilo. Haya basi, twende kuangalia katika kitabu cha Walawi sura 17 mstari wa 10.
Tunasoma Walawi 17 kusoma 10, nasema: kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Amen.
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 Yawe asifiwe.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kisa kenye ukifanya, najua mnafanya katika makanisa yenu, lakini hiyo kisa kinawakwamisha ninyi muonekane watu wenye dhambi. Hairuhusiwi kunywa damu, ni marufuku. Yawe tusamehe.
Huruma.
Sasa tuangalie, kuna kisa fulani nataka niwaoneshe kabisa, hata katika Agano la Jipya linaonyesha kama Yesu hawezi kurudia. Na twende katika kitabu cha Wakorinto 15 mstari wa 27 mpaka 28. Na hiyo ndio tutaanza pale ili kwa kuweza kuonesha picha ya kuonesha kama Yesu hawezi kurudi. Yawe turumie.
Huruma.
Wa kwanza 15 kusoma 27 mpaka 28 nasema, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote ayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Amen.
Amen. Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani inataka kutuelezea kama wakati Paul anatuambia kama Yesu amepewa uwezo wa muda, ni muda tu, hakupewa uwezo wa milele. Wakati akimaliza shughuli zake na shughuli zake zinaisha. Sasa na hapo hivyo Mungu anakamata vitu vyote kwake. Sasa ile kitu cha kwanza lazima ujue, Yesu hana utukufu wa milele, iko na wa muda. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 27. Na tukienda katika Yohana 19 mstari wa 28. Twende katika Yohana 19 mstari wa 28. Yohana 19 28.
Tunasoma katika Yohana 19:28 nasema, baada ya hayo Yesu ali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Amen.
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 Pia haki katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 28 kama Yesu amekamilisha kila kitu kile andiko ilikuwa ikisema ni neno na tunatoa katika haiko kitu kile mimi natunga. Yawe atupatie nguvu.
Amen.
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 Yawe atupatie nguvu.
Amen.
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 Sasa hiyo jambo lazima ujue kama Yesu wakati alikuwa kwenye msalaba amekamilisha mambo yake na hana haja ya kurudi duniani. Yawe aturumie.
Huruma.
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 Na tunapenda kuzungumzia sana, kuna vitu vimoja lazima ujue. Kwa kweli lakini kuko na vitu vya mingi sana vyenye lazima sisi tupate kujua. Yao tusue. Katika utabiri wa Mungu hakuna sehemu imeandikwa Yesu atakufa, atafufuka siku tatu, ataenda mbinguni na atarudi kwa kuchukua watu. Ile ni vitu watu wa Kristo wametunga. Ni vitu vyenye wamefanya ili kujenga, kudanganya watu katika mambo ya uongo ya potofu. Hakuna sehemu ndani ya Agano la Kale liliandikwa Yesu ataenda mbinguni, atakuya kuchukua watu. Na ile ni jambo hivyo. Lakini kuna jambo moja ya kuweza kujua. Tutaenda katika kitabu cha Daniel. Twende kwanza kitabu cha Zakaria kwanza. Ile itakuwa muhimu sana kwa kwetu sana. Zakaria 8.
Zakaria 8 kusoma 3 inasema, Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Amen.
Amen. Yawe asifiwe.
Amen.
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 Katika matabiri yote katika Agano la Kale hayazungumzia kama Yesu atarudi. Inazungumzia kama Mungu atarudi. Sasa hii utakia kuona kama ni mambo wa Kristo watu wametunga juu ya Yesu, waoneshe utukufu wa Yesu kama ni Mungu naye atarudi. Ile ni kitu cha uongo na hakina msimamo na kiwezi kutokea.
Amen.
Yawe aturumie.
Huruma.
Huruma.
Katika hayo mambo lazima Biblia haionyeshi. Twende kwa hiyo kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 16. Tusikilize jinsi inazungumzia.
Ya kwanza 16 inasema, kwa sababu hiyo Yawe asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Yawe wa majeshi, na kamba itanyooshwa juu ya Yerusalemu. Amen.
Amen. Hakuna gisi Yesu anaweza kusema atarudia pia kuchukua watu bila kanisa ya hekalu ya Mungu kujengwa. Ni kitu akiwezi kwa juu. Yesu inaonekana mambo ya hekalu imepita, haina maana. Lakini ni kitu cha muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yawaturumie.
Huruma.
Huruma.
Sasa na katika watu wanaangalia Yesu kuliko kuangalia maneno yenye Mungu anapanga ili kwa kutaka kusema akuje aokoe watu. Lengo la Mungu kurudia ili kuokoa watu duniani wapate kupata mapendo yake. Yawaturumie.
Huruma.
Sasa lakini sasa Wakristo wanakuwa wanasema Yesu anataka kuwakamata kule mimi. Na mimi naona Wakristo ni uaminifu wao uko tofauti wa kutaka kuonesha kama ule Mungu wao wa mtu anawapenda sana kuzidia yeye Mungu mwenyewe. Kutaka kusema vyovyote wamekosa, vyovyote wamefanya dhambi, vyovyote wanafanya kwa sababu wanamwamini yeye ni Mungu, basi atakiwa kuwakamata na kuwapeleka mbinguni. Hajui kama ule mtu iko chini ya sheria ya Mungu. Na katika sheria ya Mungu hauwezi kuridhisha Mungu bila weye kufuata sheria yake.
Amen.
Yawaturumie.
Huruma.
Sasa kama Yesu anakuja, kitu cha kwanza, kama Yesu alikuwa ni Masia, lazima akuwe mtu wa kuleta amani duniani kote. Yawaturumie.
Huruma.
Huruma.
Tutaendelea katika kitabu cha Isaya, Isaya 11 mstari wa 9. Ndio tunataka tuangalie kwanza.
Tunasoma Isaya 11 kusoma inasema, hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Yawe kama vile maji yanavyoifunika bahari.
Amen.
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 Yawe asifiwe.
Amena.
Kwa sababu Yesu katika mafundisho yake na msimamo ya kusimamisha Wakristo haikubaliwi na Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu katika hii utabiri wa Isaya 10 kitamjua Mungu, lakini leo hivi Ukristo uko nakimbiza watu kwa Mungu na kupeleka kwenda kuabudu mwanadamu, na hiyo iko kinyume ya mapendo ya Mungu, na hiyo inasababisha Yesu Mungu amwangalie mbaya, kwa sababu Wakristo hawataki kujua Mungu. Yawaturumie.
Huruma.
Na hiyo na sababu inaonekana kana uaminifu wa Kikristo sio uaminifu wa kweli, ni uaminifu wa kupotosa watu. Yawaturumie.
Huruma.
Huruma.
Haya basi twende katika hiyo Yesaya katika sura ya 2 mstari wa 4, tusikilize utabiri ulioweka wakati huyo Masia atakuja. Waangalie vitu gani atafanya. Yawaturumie.
Huruma.
Huruma.
Tunasoma Isaya 2 kusoma 4 nasema, naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa alitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Amen.
Amena.
Amen.
Katika utabiri hauzungumzii kama Yesu atakia kuchukua watu kwenda mbinguni. Utabiri uko unazungumzia kuleta amani duniani. Hata Yesu alimezungumzia wakati anatufundisha sala ya Baba yetu. Anatuambia ufalme wako wa Mungu uteremke chini. Kwa ajili ya nini? Ulete amani katika dunia.
Amen.
Na ile ni kitu muhimu, lakini kwa sisi wa Kristo tunapeleka mambo tofauti na gisi mpango wa Mungu uko unasimama. Tuko tunaangalia kwa sababu tupeleke mbinguni, na sisi huku ni wanadamu, na sisi huku uende kujaa dhambi. Unaona, hatufuati sheria za Mungu, tunakunywa madamu kisha tunasema sisi ni waaminifu wa Mungu, na hiyo haiko mapendo ya Mungu, iko mbali kuwa pamoja na Mungu. Yawaturumie.
Huruma.
Huruma.
Katika hiyo vitu vinasababisha kama mafundisho na imani ya Ukristo haiwezi kukupeleka weye mbinguni, ile no, haiwezekani. Yawaturumie.
Huruma.
Huruma.
Sasa tutaangalia kabla tuangalie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 19 mstari wa 6 mpaka wa 8, na ndugu atatusomea mstari mmoja kwa moja na nipate kuelezea ili mpate kuona ukweli wa Mungu unasema nini. Yawe atupatie nguvu.
Amen.
Amen. 9.
19 anzia 6 mpaka asoma mstari mmoja, kisha ukimaliza nitajaribu nielezee.
Mstari wa kwanza.
6, 6, 6 mpaka 8.
6.
Unaanzia 6 unasimamisha, kisha unaenda 7 unasimamisha, naelezea.
Oh, okay. So tunasoma Ufunuo wa Yohana 19 kusoma 9 mpaka 8. Tunaanza na 6 inasema, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Amen.
Amen. Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Ile utabiri wa Mtume Paulo alizungumzia katika kitabu cha Wakorintho 15 mstari wa 27 28 imekamilika katika Ufunuo 19 mstari wa 6. Wanasema haleluya, haleluya, Mungu wetu anaanza kumiliki. Maana yake Yesu amerudisha yale mambo yote kwa Mungu.
Amen.
Yawe asifiwe. Na tuelezee mzuri, twende mstari wa 7 tusikilize gisi neno la Mungu linatuambia.
Amen.
Tunashuka 7 inasema, na tufurahi Tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amen.
Amen. Yawasifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani inasemekana kama harusi ya mwanakondoo, maana yake nini? Harusi ya mwanakondoo kwa mwanawali, maana yake nini? Maana yake yani Yesu amepeana ukabidhi kwa huyu mwanawali ili apate kwa mpya, na Yesu ule ukuu wenye walikuwa anapewa hatakuwa nao tena, na hana tena, hasimamii kitu chochote, hasimamii kanisa tena, inakuwa huyu mwanawali njo anakuwa anasimamia.
Amen.
Sasa hiyo inatuonesha kama Yesu hana chochote. Ukiabudu unaabudu kwenye hewa, hakuna chochote kiko pale. Yawa turumie.
Huruma.
Huruma.
Twende.
Basi tunasoma 8 nasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ingarayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Yawa sifiwe.
Amena.
Amen.
Sasa ule bibi harusi amekabidhiwa, amekamilishwa, na hii kitendo kwa mimi nimeyasikia kwenye masikio yangu wakati hii kitendo kwa kiko kinafanyika, na hii kitendo kiko kinaendelea wakati huu. Yesu hana uwezo, hana chochote mbele yenu. Yaani ninyi mko mnatembea kama watu hawana mchungaji. Mnasema kwa maneno lakini hakuna ndani ya hewa, hakuna chochote. Yawa turumie. Yesu hawezi kurudia. Madaraka makamilisho yote imepewa bibi harusi. Sasa na hapo lazima, hiyo ni jambo lazima ujue na uamini usiamini, hayo mambo ni kweli. Sasa na wewe kama unaendelea kuabudu mwanadamu Yesu, uko unapoteza wakati. Yawa turumie.
Amen.
Haya basi, tutaangalia katika Ufunuo sura 22 mstari wa 17 ili tupate kujua kitu gani kinaendelea wakati huu.
Tunasoma Ufunuo 22:17 inasema, na roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwaye maji ya uzima bure. Amen.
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 Ya watafuta. Ya wasifiwe.
Amen.
Tafutie Jeremia. Ya wasifiwe.
Amen.
Sasa wakati huu jameni, ndugu wapendwa, kuna kitu kimoja lazima ujue. Wakati huu haiko Yesu ndio mwana yuko naita kwa kuongoza watu kwa Mungu. Ni huyu bibi harusi. Na iko kitendo kimekamilika. Na iko kitendo kiko hapo. Wakati huu niko naongea na wewe, hiyo kitendo tayari kilishakamilika. Hiyo Ufunuo wa Yohana tayari umeishakamilika.
Amen.
Yesu hana tena uwezo juu yako, hana tena chochote juu yako.
Amen.
Ni kiumbe tu kama hivyo kinakaa tu huko haira.
Amen.
Amena.
Yawa turumie.
Amen.
Amen.
Uamini usiamini, ujipige kifua, uzunike, ufanye nini, lakini huo ni ukweli nao kupatia.
Amena.
Lazima ujue, lazima umtafute Mungu na ujue namna gisi ya kuweza kumtukuza. Yawa sifiwe.
Amen.
Tusikilize katika aya, na hii njo kisa kitatokea kwenu ninyi wa Kristo, kwa sababu hamtaki kutafuta ukweli. Mnaangalia mwanadamu kwa kuweza kusema atawakea kuwachukua na kuwaokoa kuwapeleka mbinguni. Ni jambo halitatokea na haliwezi kuwa. Yawa turumie.
Huruma.
Tusikilize kitabu cha Yeremia gisi kinatuambia.
He Yawe Mungu, he Yawe nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu, siku ya taabu kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za dunia wakisema, baba zenu hawakurithi kitu ila uongo, naam ubatili na vitu visivyofaa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa juu itafika wakati fulani mtakia kuangalia imani mlikuwa mnaweka itakuwa kama ni imani ya uongo,
Amen.
Amen.
na mtahuzunika na mtajua kama kweli mlikuwa mmepotea. Na hiyo kitu lazima mtarajie.
Je, mwanadamu ajifanyie miungu wasio miungu?
Ya wasifiwe.
Amen.
Amen.
Itakuwa vipi sisi wa Kristo? Yesu mbele hajazaliwa hakujulikana kama ni Mungu. Yesu wakati amekuja ametembea duniani hakujulikana kama ni Mungu. Lakini wakati anaweza kufanya miujiza njoo mnamweka Mungu. Mnaweka mwanadamu wakati mnamuona njoo mnaamini huyu ni Mungu. Lakini mbele ya hiyo haukuwa na ujua kama ni Mungu. Hajawahi kusemwa hata mwa Biblia. Sasa na hiyo Mungu mlitunga huyo, mtaibika katika hayo maneno.
Amena.
Yawe aturumie.
Huruma.
Basi tazama, nitawajulisha mara moja hii, nitawajulisha mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa jina langu ni Yawe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na itafikia mwisho mtakuja mtajua kama Yawe njoo Mungu kabisa.
Amen.
Yawe awabariki nyinyi wote katika haya madogo tulikuwa tunazungumzia, na awapatie nguvu katika rehema na utukufu wake.
Amen.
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 Amen.